Mwekezaji wa shamba la mkonge kampuni ya LM ya wilayani Same mkoani Kilimanjaro amenyang'anywa na serikali ardhi yenye ukubwa wa hekari 300 ambayo alishindwa kuiendeleza, ambapo ardhi hiyo imekabidhiwa kwa wakazi wa vijiji vitatu vya Mpirani, Ndungu na Msufini vya wilayani humo. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Same mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 2000, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amesema taratibu za upimaji wa maeneo hayo zimekamilika na kuagiza maafisa ardhi wa wilaya ya Same kuwaonyesha wananchi maeneo hayo kuanzia kesho.
Kwa leo nimekuja kusema kwamba serikali yenu sikivu ya Dr. John Pombe Magufuli ameamua kuwapa zawadi ya Christmas na mwaka mpya, kwamba sasa tumetenga ekari 100, 100, 100 kwa vijiji vitatu. Tutawapeni ekari 100 kijiji cha Ndungu, tutawapeni ekari 100 kijiji cha Mpirani na ekari 100 kijiji cha Msufini kama mlivyoomba. Kwamba wiki ijayo nataka wenye viti na viongozi wa Ndungu, wa Mpirani, Msufini, nataka maafisa wangu wa ardhi wa wilaya na wa mkoa waende huko wakawaonyeshe tumeshapima tayari ekari 100 za kila kijiji.
Na hapa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akatoa muda wa mwaka mmoja kwa wawekezaji ambao wameshindwa kuendeleza mashamba hayo waliopewa na serikali.
Mmeomba mwaka mmoja ili mpate kuendeleza hekta 900. Mimi nimekubali. Ndani ya mwaka mmoja nitarudi. Kabla ya mwisho wa mwaka mwakani, Mwenyezi Mungu namuomba anipe uhai nije tena hapa Ndungu niangalie hilo shamba. Kama hamjaendeleza tutanyang'anya. Tunataka tuwape wenye uwezo waendeleze ili vijana wetu wapate ajira, tupate kodi ya serikali. Hatuwezi kuwapa shamba hapa halafu kila siku mnatania tania. Nimeangalia mitambo yenu ile. Mitambo ile haiwezi kutengeneza katani kwa shamba la ekari 900.
Nikiripoti kutoka Same, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.